I believe the kingdom of God is not only for one nation, for all world.
Nzima. Yes. Nina habari njema kwa ajili ya Kenya,
I have good news for Kenya,
na hii habari njema nataka niitoe.
and this good news I want to give it out.
Biblia inasema
The word of God says,
hakika Mungu hawezi kufanya jambo
surely God cannot do anything
bila kuwafunulia watumishi wake manabii.
without prophet,
Nabii ni mtu mwenye siri za Mungu
someone has secret of God concerning past, present,
kwa habari ya mambo yaliyopita, yaliyopo na yale yajayo.
and the future.
Sasa habari nilionayo kuhusu Kenya
So the news that I have about Kenya,
ni habari ya yale yajayo. Ningeomba muda kidogo,
I like time
kwanza moja tusikilizane, lakini cha pili
first to listen. The second thing,
tusimame tuombe. Lakini before sijaomba, nataka nitoe ujumbe.
stand and we pray. And before our vision,
Nalikuwa katika maono, nikamuona mnyama anatoka baharini,
I saw an animal came out from an ocean
sehemu za maji Mombasa,
at Mombasa.
na nikamuona mwingine anatokea sehemu za nchi kavu.
Another one I saw came out from the land.
Alafu upande wa kaskazini
On the north side,
nikaona nyota inayotokea iking'aa sana.
I saw the star coming out full of bright from Kenya.
I mean Kenya. Amen.
I mean Kenya.
Namaanisha Kenya, sio hapa.
I mean Kenya. Not here Tanzania.
Na mimi nilikuwa juu ya kinara cha Bwana nikiyashuhudia yale yaliyokuwa yanaonekana.
I was the peak of the mountain of God, testifying what was going on.
Na nuru hiyo
And that light,
ilikuwa inatokea ndani ya moyo wa kiongozi mmoja anaitwa Ruto.
it was coming out from the heart of one leader known as Ruto.
Nikamuuliza Mungu, hii nuru ni ya nini?
And asked God, this light for?
Mungu akaniambia, nimeweka kitu cha kipekee sana
And God told me, I put special thing
na kitu kikubwa
and great thing
itakayobadilisha Kenya ndani yake.
that will change Kenya inside. Be careful.
Lakini wale wanyama niliowaona walikuwa ni wawili.
But those animals that I saw them, there were two of them.
Naomba nisiseme ni wanyama gani, lakini wale wanyama walikuwa wanapigana naye na moyo wake ulikuwa umeinama sana.
Please don't understand. But those animals are fighting against him.
Na baadaye aliinuka tena upya, alipigana nao na moyo wake uliinama, lakini baadaye aliinuka tena na akafarijika.
And later, and rise again, and he fought with them. But later he raised again, and he was encouraged.
Lakini baadaye nikamuona amewekwa katika kinara, ameinuliwa ghafla akawekwa kwenye kinara juu ya mlima wa utawala juu ya Kenya.
But later, I saw him was put at the peak. He was uplifted and put at the peak of the Kenya.
Nisikilize kwa makini sana.
Listen to me very careful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini ilitokea changamoto ya mgawanyiko wa watu, lakini ile nuru iliyokuwa juu ya Ruto haikuondoka, na yeye sikumuona mpaka dakika ya mwisho akitoka kwenye ule mlima.
But it faced the challenges of separation of people. But the light that was in Ruto will never depart.
Kwa hiyo Ruto ni kiongozi wa Kenya ajaye.
And that peak. So Ruto is the next leader of Kenya.
So I know sasa hivi tunavyoongea ni kiongozi kwa sababu ni wakili wa rais, lakini ni kiongozi wa Kenya ajaye.
I know right now is a leader because representative of a president, but he is the coming leader of Kenya.
So ninataka Wakristo tusimame tuombe.
Kwa hiyo, I want Christians to stand up and pray.
Simama tu, simama tu nikwambie.
Stand wherever you are.
Na naomba uwe mwepesi, tuseme na Mungu.
I would like be quick.
Wangapi wanamwamini Mungu?
How many do believe God?
Kwa nini nakuambia tuombe?
Why am I telling you to pray?
Hawa wanyama ninawajua ni nani, kwa sababu hawa wanyama wanawakilisha mtu, wanawakilisha watu, lakini sitasema kwa usalama, sitasema ni nani.
This animal, this beast, I know who are they. Because this animal represents someone, people. But
Hawa wanyama wawili, mmoja alitokea sehemu za maji Mombasa na mwingine akatokea nchi kavu.
these two animals, other came from Mombasa, another one came from the dry land.
Sitasema hawa wanyama ni nani, lakini nawajua ni wakina nani.
I'll not say those, but I know who are they.
Ni watu ambao shetani kwa namna moja anawatumia ili damu imwagike Kenya.
They are people. But I know the devil, one way use,
Lakini Mungu aliniambia, nisikilize Kenya, nisikilizeni kwa makini.
but God told me, listen, listen to me, Kenya.
Mungu aliniambia ingawa kanisa inapita kwenye changamoto, lakini Mungu atawapa amani.
And God told me, despite church passing through trials, God will give you peace.
Yaani kanisa litapewa amani.
Church will be given peace.
Yaani Mungu mwenyewe ataingilia kati kabla ya uchaguzi na watapata uhuru mkubwa wa kuabudu ghafla.
God will intervene before election and the great victory.
Lakini Mungu ananiambia niliambie kanisa la Kenya watakapopewa uhuru, uhuru huo waitumie, watapewa uhuru wa kumwabudu Mungu.
But God told me to tell the Church of Kenya, whenever they're given opportunity to use it, they will be given free to worship God.
Mungu akaniambia waambie waitumie kuomba sana, kuomba ili wanyama hawa wasije wakasababisha damu kumwagika Kenya.
And God told me to tell them to pray so much so those animals do not shed.
Sasa nataka tuungane pamoja tuombe kwa habari ya ujumbe huu.
I want to join together to pray.
Kanisa linaenda kupata nafasi kubwa sana Kenya.
To pray the church going to great opportunity.
Wataenda kupata uhuru mkubwa wa kumwabudu Mungu, na mikutano itakwenda kuruhusiwa mpaka za nje.
They're going to great amen. And could release out Even outside.
Nisikilizeni Kenya. I prophesy in the name of Jesus.
Prophesy, man of God.
Ninaongea kama nabii, wataruhusiwa mpaka mikutano ya nje, lakini ule uhuru Mungu mwenyewe ndiye atakuwa ameachilia.
I speak as that be released even outside crusade. But that opportunity, God himself, he has risen.
Na unajua Mungu akisema amesema.
Whenever God says, he has said it.
Kwa hiyo kuna uhuru watapata, ila ule uhuru waitumie kuiombea sana taifa, kwa sababu tayari Mungu amemchagua mtu.
There's a free that I will get, but that free, let it use to pray for the nation. Because already God has already chosen someone.
Lakini kuna changamoto kubwa sana.
But raise your hands up.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Raise, say, Lord Jesus.
Toa sauti, sema ee Yesu, ninakupenda.
Say, Lord Jesus, I love you.
Wewe ni mwaminifu.
You are faithful.
Ninahitaji msaada wako katika maisha ya Wakenya na kwenye ile nchi.
I need your help in my life of Kenya and that nation.
Tunasimama kwa ajili ya taifa lile katika jina la Yesu.
I'll stand concerning that nation. In the name of Jesus.
Amani yako, sema damu ya Yesu iliyomwagika tunainena kwenye taifa lile kwa jina la Yesu.
Be your peace. Blood of Jesus that are shared, we declare at the nation of the name of Jesus.
Toa sauti, sema kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Ile amani ya Kristo aliyotukirimia kwa damu yake mwenyewe kwa habari ya mataifa, kwa jina la Yesu.
The peace of Christ that have been given unto us by his own blood concerning nations. In the name of Jesus.
Sema ninanyosha mikono yangu.
I raise my hands.
Sema tena kwa nguvu, nanyosha mikono yangu.
I raise up my hands.
Sema nanyosha mikono yangu.
I raise up my hands.
Ee Bwana Yesu, tunasimama na damu yako kwa ajili ya taifa hili.
Lord Jesus, I stand with your blood concerning this nation.
Tunauliza damu yako kwa ajili ya taifa hili.
I declare of your blood concerning this Lord Jesus, your precious blood that has shed to be peace of Kenya.
Ee Bwana Yesu, damu yako ya zamani iliyomwagika ikawa ya amani ya Wakenya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
Hebu fungua kinywa, omba, mwambie Yesu, iko damu yako ya zamani iliyomwagika kwa ajili ya Wakenya, zuia kila damu isimwagike.
Raise your mouth and tell Jesus, there is precious blood that is shed from Kenya. No blood is shed.
Omba neema ya Bwana.
I for the prayer for the grace of God.
Zotobarikeza baba bashana. Omba, hebu omba kama ni nchi yako.
Pray. Pray like your nation.
Omba, hiyo ni sadaka mbele za Mungu.
Pray. That is an offering before God.
Unapoomba na wewe utaombewa.
When you pray, you pray for others.
Kumbuka Mungu alibadilisha uteka wa Ayubu kwa sababu aliwaombea ndugu zake.
Remember, God changed the captive of because he prayed for his brother.
Omba kwa amani, omba kwa moyo, kwa jina la Yesu.
Pray pray with heart. In the name of Jesus.
Bwana, tunawaombea.
Father, pray for them.
Neema yako ni kubwa, hakuna mnyama unaweza kushindana na damu yako Yesu Kristo.
Your grace is mighty. There is no peace that's going to come. And your blood, Jesus.
Tunaomba amani yako, tunaomba amani yako, tunaomba neema juu ya taifa la Kenya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I ask for your peace. I ask for your peace. I ask for your grace upon the nation of Kenya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tunanena damu ya Yesu kwenye hili taifa, tunanena damu ya Yesu kwenye hili taifa, kwenye hili taifa, kwenye hili taifa.
We decree the blood of Jesus in that nation. The blood of Jesus upon that nation. That nation. That nation.
Tunazuia maangamivu, umwagaji wa damu kwa damu ya Yesu.
We resist destruction, shed of blood, for the blood of Jesus.
Omba kwa damu ya Yesu.
Pray the blood of Jesus.
My God, my God, my God.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Tunasimama kinyume na agenda ya Illuminati kwenye nchi ya Kenya, kwenye ile ardhi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
We stand against the agenda of Illuminati in the nation of Kenya, in that land, in the name of Jesus. The blood of Jesus.
Omba, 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 omba kwa bidii.
Pray, pray wherever you are. Pray, pray in dignity.
Oko baba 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 soto baba baba shata kabala boshina eka baba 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 shaka baba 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 zepepepe baba shaka ika baba baba shaka baba baba saya lobo baba shaka baba baba saya. Bwana Yesu, asante kwa nafasi. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi waliopewa kanisa.
Thank you for the give thanks for the opportunity that have been given a church.
Kanisa imepewa nafasi na muda sio mrefu atakuwa huru.
Church have given opportunity and free.
Mwambie Yesu asante kwa ajili ya nafasi aliyotoa kwa Wakenya waweze kuomba.
Thank you, Jesus, for your opportunity that you have given for the church to pray.
Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante.
Lord Jesus, thank you. Thank Jesus, thank you.
Mwambie Yesu asante.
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 Thank Jesus, thank you.
Mwambie Yesu asante kwa nafasi husika.
Thank Jesus, thank you for the opportunity. Thank God that we worship.
Mungu tunayekuabudu, wewe ni Mungu mwaminifu.
You're faithful God.
Hujawahi kushindwa jambo lolote.
You have never failed anything.
Hujawahi kushindwa jambo lolote.
You have never failed anything.
Ninaona amani yako uliowapa Kenya, watafute uso wako katika jina la Yesu.
I see your peace that you have given Kenyans to seek your face in the name of Jesus.
Baba, nimeomba neema ya wao kuelewa nafasi hiyo na namna ya kuitumia katika jina la Yesu.
Father, for your grace, for them to understand the opportunity, how to use it. In the name of Jesus.
Roho Mtakatifu, wape neema ya kuitumia nafasi husika kwa jina la Yesu.
Holy Spirit, give them grace to use that opportunity. In the name of Jesus.
Wachungaji, mitume na manabii, maaskofu, wa nchi ya Kenya, Bwana tunawakabidhi mikononi mwako.
Apostle and prophets, Bishop of nation of Kenya, I surrender them into your hand.
Enda nao wapiganie in the name of Jesus.
Go with them, fight for them. Katika jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap a good clap on Jesus Christ.